Kristo. Karibu ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza, tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 23 Aprili. Kadiri umri unavyoongezeka ndivyo ninavyozidi kutambua udhaifu wa kibinadamu na kuona umuhimu wa kusambaza upendo mbali kadiri inavyowezekana na popote panavyowezekana. Ndugu, Mtakatifu Gaspari anatuhimiza kutambua udhaifu wa kibinadamu. Hata hivyo, tunarejelea kwenye maandiko matakatifu. Mtakatifu Paulo anatuambia, kwa maana nguvu yangu inakamilika katika udhaifu. Wakorinto wa pili sura ya 12 aya 9. Udhaifu si kikwazo, bali ni nafasi ya Mungu kutenda kazi yake ndani yetu. Umuhimu wa kusambaza upendo. Mtakatifu Gaspari anatuhimiza tusambaze upendo sisi kwa sisi miongoni mwetu ili kuleta mwamko wa kiimani. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake kwa kuwapa amri mpya, mpendane. Tukirejelea Injili ya Yohane sura ya 13 aya 34. Mfano wa Msamaria mwema, tukirejelea Injili ya Luka sura ya 10 aya 25 hadi 37, unaonyesha upendo usio na mipaka. Hivyo tunahimizwa kuwa na upendo usio na mipaka ili kuimarisha imani yetu na kukua kiroho. Kadiri ya umri unavyoenda, tunaona katika maandiko matakatifu mzee Simeoni alitambua tumaini la kweli ni upendo kwa Mungu. Ibrahimu na Sara walijifunza kutegemea ahadi za Mungu licha ya udhaifu wao na kuwa na matumaini juu ya kile walichoahidiwa na Mungu. Je, tunajifunza nini sisi Wakristo wa leo? Mosi, unyenyekevu. Tunatambua udhaifu wako ambao una nafasi katika neema ya Mungu. Upendo bila mipaka. Tunaambiwa tusambaze upendo kazini, nyumbani na katika jamii zetu zinazotuzunguka. Kujifunza kutokana na makosa. Udhaifu ni darasa la kukua kiroho. Kuwa mashahidi wa upendo. Wakristo wanaitwa kuwa chumvi na taa ya dunia, tukirejelea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi 16. Ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari unawakumbusha Wakristo wa leo kwamba safari ya maisha inatufundisha kutegemea neema ya Mungu na kueneza upendo kila mahali. Kadiri tunavyokuwa, tunapaswa wacha kujivunia nguvu zetu binafsi na badala yake kuishi kwa upendo ambao ndio ushuhuda halisi wa imani yetu. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Anthony Felix wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu.